Kukataa nusu ya dini ni kuukataa msingi mkubwa wa dini. Ni neno la haki, makusudiwa yake ni batil. Utakuwa ni mwenye kuvutiwa mtu kwamba mimi ni katika watu wa Qur'ani. Taib, na wewe vile vile utajijua kwamba nawe pia ni mtu wa Qur'ani. Ahlul Qur'ani ahlullahi. Lakini makusudio ya kusema sisi ni watu wa Qur'ani, yani hatuzitaki suna za Mtume, ashakataa na Qur'ani yenyewe akisema hivyo, kwa sababu Qur'ani imekuambia, imekulazimisha uipokee sunna, uikubali sunna, umtii mwenye sunna, akakufanya kumtii yeye mtume mwenye sunna ndiko kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe usipumbazwe na maneno, tizama lililowekwa ndani ya neno la mtu yoyote mwenye kujidai kusema neno hilo. Hao walikuwa ni Qur'ani. Watu wengine tuliowasema ni watu wenye kelele za kwamba sisi twatumia akili zetu vizuri, maneno ambayo hayaingia akilini hatuna haja nayo. Itaingia akilini? Huwa wakiuliza hivi. Ukitokeza hadithi ambazo hawazitaki husema yaingia akilini, lakini yaingia akilini kwa nani? Haingii akilini kwa nani? Kuna akili sampuli mbili. Kuna akili ya mwenye imani, kuna na akili ya asiye imani. Akili ya mwenye imani inawekwa chini ya imani, ikiongozwa na imani. Akili ya asiye imani ni akili ya mtu mwenye kuiweka imani chini ya akili yake, na akili yake ni ndogo kuliko imani. Haifai akili kuongoza imani. Akili inatakiwa ikusaidie kufika kwenye imani, sio iwe ni sultani wa imani, kwa sababu wewe ulivyoumbwa, ulivyopewa hiyo akili, ulivyopewa ujuzi, ulivyopewa ufahamu, vyote hivyo ni vitu vidogo vikiwekwa mbele ya huyu mwenye kuaminiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo yake matukufu aliyotutaka tuyaamini. Trend hii ya haingii akilini imewapoteza wengi kabisa. Mtu aambiwe kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo hiyo miujiza ambayo ni kama ile waliokuwa nao mitume mingine, lakini yeye mtume aliongezwa na miujiza mingine mikubwa ambayo ni Qur'ani tukufu. Mambo ya miujiza miujiza, ukija kwa Saidina Musa umuone alitupa fimbo ikageuka nyoka. Vitu kama hivi pia mtume alikuwa navyo. Sasa usije na akili yako ya chundu chundu ukasema akili yangu mimi haikubali mambo haya, na wala usiwe mwepesi wewe ukitajiwa mambo yanayohusiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe mwepesi kusema lakini mimi siamini habari hii. Ama ni kweli kuna baadhi ya mambo ni sahihi alitokeza nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadhi ya watu wakayaongezea chumvi mambo yale. Kwa bahati yetu sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu alitutolea wanavioni wa kuziandama bidikatin precisely hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayatoa vile vibandiko viovu ambavyo havingefaa kuwa sawa sawa.
Ikajulikana hiki kimezidishwa hapa. Hii hadithi hii iko kweli yenye maudhui haya, lakini kumeongezwa kiraka hiki. Mwenyezi Mungu awatie mahala pema wanavyoni wetu waliofanya juhudi hizi mpaka dini yetu ikawa yaweza kupatikana salama salimini, pamoja na vibandiko vinaotiwa na watu kwa sababu ya mambo yao. Hata kibandiko kikiwa hakivundani na maneno ya Mtume, vile vile wanavyoni wetu wamekigundua kwamba hata ikiwa maneno haya yaweza kukubalika katika Uislamu, lakini haya yameongezwa. Huko zamani kina Al-Imamu Dhahabi na hivi karibuni Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani wamezifuata vizuri hadithi za Mtume, wakajua al-ghatha fihi wasamin, na rekodi zao ziko. Alhamdulillah, mtu kama Muhammad Nasiruddin Al-Albani ambaye hakufa mbali, amewahi ulimwengu huu wa vifaa vya kurekodi mambo na maelezo yake katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jazahullahu khairan, ni mengi na ni mazuri, na wala hatusemi wala hatutosema hata siku moja kwamba hakuwa mwanadamu, alikuwa ni imamu wa Kishia, hafai kufanya makosa. Kuteleza ameteleza, lakini kuteleza kwake ni kudogo sana, na kuteleza kwake ukikufuata kila ambapo Muhammad Nasir aliteleza, hukuti kwamba kuteleza kwake ni kuharibu dini, mpaka yamefika kwetu salama salimini. Mtu mmoja anauliza, nimepewa habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Mwarabu mmoja wa majangwani, akamwambia, ewe Mwarabu, wewe nenda ukauite ule mti pale, kauite ule mti, mwambie Mtume ukuita. Yule Mwarabu akamwambia, ewe mti, Mtume hukuita, Muhammad hukuita. Mti ukajisumua ukaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa ule Mwarabu, je, wasemaje sasa? Hujakubali? Haya masala yamesemwa kijuujuu namna hii, unprofessional, lakini hadithi hii iko na ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usi urongo na mafahali wa hadithi. Wanavioni wa hadithi wameithibitisha hadithi hii ya kwamba kulikuja Mwarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutakana naye hali akamuuliza, ila aina, hadithi sahihi, wendapi? Mwarabu akamwambia ila ahli, nenda kwa watu wangu. Mtume akamwambia hal laka ila khairin, sikuiti kwenye kheri. Mwarabu akamwambia wama dhaka, na kheri hiyo ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia antashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ule Mwarabu akamwambia kwa upole, waman yashhadu laka bidhalika, na nani atakaye kukushuhudilia wewe kukuthibitishia hilo la utume? Mtume akamwambia ni ule mti pale, mti nenda ukauite ule mti, mwambie Muhammad ukuita. Yule akenda akauita ule mti ukaja. Mtume akauuliza ule mti, mimi ni nani?
Mti ukatoa shahada ya kwambia innaka la rasulullah, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ule Mwarabu akamwambia wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Ni hadithi sahihi. Sasa Mwarabu akamwambia Mtume, idhan li asjud lak, niruhusu nikusujudie. Mtume akamwambia la, sikuruhusu kunisujudia. Lau kuntu amartu ahadan bisujudi li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kama mimi ni mwenye kumwamrisha yoyote amsujudie yoyote, ningemuamrisha mwanamke akamsujudia mumewe. Hakuna mwanadamu kumsujudia mwanadamu. Masala ya kwamba mti ulimsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha warada, haya yamekuja katika hadithi za ndia nyingine, hakuna katika hadithi hii ya kwamba ule mti au katika incident nyingine mti ulisujudu kwa Mtume, ulikuja ukamnyenyekea Mtume. Na walioyaona hayo waliomba ruhusa kumsujudia Mtume, Mtume akawakataza, akawambia hakuna mtu mwanadamu atakaye kuruhusiwa kumsujudia mwanadamu mwingine, na hili litaenda hivyo hivyo, wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah, kusipatikane jambo la baadhi yetu kuwatukua baadhi ya watu wengine kuwafanya ni miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhia ya kwamba maneno haya yameimbwa na baadhi ya waimbaji mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya ndugu zetu kuyakasirikia hayo, nataka kusema hivi, mwenye mashairi yanayoitwa Alburda, mashairi ambayo ni mazuri sana kilugha, ni tamu sana kibalagha, yamesifiwa kwa jazalatul lafdhi wa ghazaratul maana. Mashairi haya yanayo mambo ya makosa makubwa yasiyokubalika, lakini sio kwamba mashairi ya huyu yakiwa yana makosa fulani yawe yote wholesale ni mabaya. Ako maneno mengine amesema mazuri katika kuisifu Qur'ani, katika kumsifu Mtume, maneno mengine aliyoyasema, na ni miongoni mwa maneno hayo kutunga lile shairi la kusema jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, miti ilikuja kuitikia mwito wake Mtume, ikenda kwa kigogo, ikenda kwa miundi bila kadami, bila ya kuwa na nyayo ile miti. Na haya Mtume ameyafanya mara kadhaa wa kadhaa. Sasa haya mazuri ya huyu Muhammad Said, aitwa Muhammad Said al-Busiri, haya yenye kukubalika hayatufungi mato, tusiseme ya sawa kwenye yale ambayo hayakubaliki. Yataka tuambiane kwa taratibu, kwa polepole, tufahamiane. Hii ni dini yetu, yatakiwa tuwe na ukweli nayo. Mwenye kwenda sawa tuseme ankwenda sawa, na ikiwa sawa yake ni ya kiasi fulani tuseme sawa yake ni hapa mpaka hapa. Tukija kwenye makosa yake na tusikatazwe kusema hapa mpaka hapa ni makosa. Ndivyo dini ilivyo.
Hatutokuwa sisi kama wale jamaa wenye maimamu maasumina, maimamu ambao hawafai kufanya makosa kwa itikadi ambayo wao wenyewe hawaiwezi. Hakuna itikadi mbaya kuliko ile itikadi ambayo yule mwenye itikadi mwenyewe haiwezi ile itikadi, kama tutakavyokueleza kwenye darasa zetu hizi. Kusema maneno kisha wewe mwenyewe uwe huyawezi yale maneno. Na tumeondwa sisi na balaa ya kutoka watu kula kipembe, huyu mwanachuoni, huyu mwalimu, huyu ni mtu wa dini, huyu lingania dini, huyu ni imamu, huyu ni vile, huyu ni vile, ambao baada ya kuwa hawajui kusoma na hawataki kusoma. Kila kwenye kusoma watu wetu waliojitokeza kwa nyanja za kulingania dini hupakimbia, hawataki ufahamu. Waona kamwe ni aibu mtu kuonekana yuwasoma, kama itaonekana kwamba mimi, au mtu awe huonekana ni aibu kuwa na kitabu fulani, aseme kwamba kitabu hiki mimi ni kidogo nami, si saizi yangu kitabu hiki. Wallahi, ukashika kitabu chochote, however small it is, ukikisoma utakungua faida fulani. You will come across something ambacho kitakutia akili fulani, japo ni kupanua mawazo zaidi kwenye ambalo wewe walijua. Sasa jamaa hawataki kusoma, wengi wetu hawataki kusoma, na wanaopata nafasi za kusoma huzitupa, na wanaohusoma husoma kwa baranganya, husoma kwa nia ambazo hazikubaliki katika Uislamu. Mtu asome kwa ajili ya kushindana na fulani, kwa ajili nimepata maneno ya kumtukana fulani na mambo kama hayo. Lakini haya yalitokea kwa wingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi sahihi imetajwa katika Bukhari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda choni majangwani, akawa hakuona kitu cha kumsitiri, hakupata kitu cha kumsitiri, atajifita wapi ili apate kuingia chooni? Sasa katika kuangalia kwake, kuangalia angalia, akaona miti miwili lakini iko mbalimbali. Mmoja katika hiyo miti hauwezi kumsitiri, lakini lao ingekusanyikana ile miti miwili ingemsitiri. Mtume akauita mti huu na mti huu zitangamane pamoja apate sitara, na hilo lalikuwa. Mtume akakidhi haja yake, kisha akaiamrisha ile miti irudi kula mti mahala pake. Lilitokea. Sasa wewe usije ukaniambia haingia akilini, haingia. Wakati mmoja tulipokuwa tuna kelele za ushia na usuni hapa Mombasa, bwana mmoja alikuwa na vijikelele vingi humu, aliitaja hadithi katika Sahihi al-Bukhari kwa ajili ya kuitia makosa. Mtume Musa alikwenda kuoga kwenye jiwe fulani, akaweka nguo zake juu ya jiwe. Alipoweka nguo zake juu ya jiwe, basi kisha lile jiwe likakimbia na zile nguo. Sasa huyu moja kwa moja alisema ya kwamba jiwe basi likimbie na nguo. Kisha Mtume Musa aliandame jiwe, nipa mwenye nguo zangu. Kisha alipige jiwe mpaka litoke damu. Haya maneno hayaingia akilini, hayaingia akilini. Akili ya nani yako? Kwanza si uwe nayo akili kisha tuzungumze.
Mwenye akili hufanya hivi ufanyavyo wewe. Ngojea kwanza upate akili, kisha tutazungumza. Hati Abu Huraira amepokea tena, iko katika Sahihi al-Bukhari, asema Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kisa cha mbwa mwitu. Mbwa mwitu alimrukia mbuzi akiwa kwenye kutungwa mbuzi ule na mtunga wake na mwenye mbuzi. Ule mtunga akafanya vita mpaka akamtoa ule mbuzi wake, akampacha kutoka kwenye kabdha, mashiko ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu akakalia mkia wake, akakaa hivi, akamwambia, wewe mja wa Mungu, wewe umeninyang'anya riziki yangu aliyenipa Mungu. Ule mtunga akapiga mikono, akwa makalia mambo haya. Mbwa mwitu hunena. Mbwa mwitu akamwambia, wewe una ajabu hii, wewe umekaa na vijibuzi hapa, umemuata mtume hapo nyuma ya jabali na watu akiwalingania maneno ya Mungu, si ungekwenda huko nawe? Allah, ajabu kubwa hizi. Yule bwana akakimbia akenda nyuma ya jabali, akamwona kweli mtume huwafundisha watu dini. Yule bwana akamweleza mtume kisa chake na mbwa mwitu. Basi huyu kijana wa Mombasa, kijana mdogo ambaye hawi mkubwa wala hatakuwa mkubwa umuri yake, akasema yaingia akilini mambo haya. Akili ni kwa nani? Kwa watu wazima kama sisi huingia, lakini kwenye akili za watoto wadogo hili halitoingia kabisa. Utakuisha ulimwengu akili za watoto wadogo zisiyaelewe haya. Haingia akilini. Ni hadithi hii. Azuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhiki nini? Dhiki ni mbwa mwitu kusema. Na sasa shida yako ndio hizi hadithi, shida yake sasa lazima zichunguzwe. Hizi hadithi hazikubaliki, lazima zichunguzwe. Kisichofaa kuchunguzwa nini? Qur'ani ukinitolea aya ahlan wa sahlan. Kama Qur'ani samahani, kama Qur'ani ilisema haya au kama haya, Qur'ani isema maneno haya, haishika basi. Hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wataka sanadi kwa hii aya wataka riwaya yenye sanadi, amepokea fulani, amepokea fulani, amepokea fulani mpaka kwa Mungu. Wataka sanadi kwa hii aya, au ikiwa iko katika mswahafu tu ya kubalika. Huyu ni chungu aliyezungumza haya, ni chungu na yako katika aya ya Qur'an. Je, hii aya pia ni dhaifu? Hii aya pia ni mudhtarib, ni mudallas, hii haifai katika vipimo vya hadithi. Tungu alizungumza, akizungumza mbwa mwitu kunane, na anayetueleza mazungumzo ya tungu ni Rabbul Alamina Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayasemwi, hayaingii katika akili yangu, na mtu atakuja kujidai ambalo haliwezi. Mara nyingi wanayoyadai wasiyoyaweza ni kusema mimi nataka Qur'ani, kama hivi ndivyo waonyesha Qur'ani hiyo baina ya mbwa mwitu na chungu, kubwa ni lipi? Usema Qur'ani hiyo Qur'ani.
Mmoja niliwatolea hadithi ya kwamba alinena, mimi kipimo changu Qur'ani, maneno haya hayaingia akilini. Kulipotolewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jeneza mbili, kupicha jeneza ikasifiwa kwa uzuri, Mtume akasema wajabati. Ukapicha jeneza likasifiwa kwa uovu, Mtume akasema wajabati. Maswahaba wakamuuliza, ma wajabati? Kwa jeneza zuri umesema wajabati, kwa jeneza bovu umesema wajabati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba watu ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, wakiwatolea wenzao ushahidi, ule ushahidi hupita. Bwana mmoja akasema, hapana, haingii katika akili yangu, maneno haya hayaingii katika akili yangu. Hayo watakaje? Nataka ushahidi wa Qur'ani wa kuthibitisha hili la kwamba hadithi hii yaweza kuwa ya sawa sawa. Shika ushahidi wa Qur'ani. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivyo hivyo tuliwajalia nyinyi muwe ni umma mabora waadilifu, ili mupate kuwa mashahidi kwa watu na mtume awe ni shahidi juu yenu. Haya, hilo wataka riwaya wataka sanadi, wataka ushahidi wa sampuli gani? Wataka riwaya lisanadi alali wa sanadi nazil katika hii Qur'ani pia wataka wewe? Kiwa kipimo chako Qur'an, ndio nasema, mwasema saa nyingine mkajidai ya kwamba mimi nataka kitu kadhaa. Kitu kadhaa ukitolewa wewe hukiwezi. Na mimi ningependa watu wasishabikie batil. Ya ummat alislam ittaqullaha, musishabikie batil. Watu na watoe katika akili zao neno la mkao wetu. Wasikilizeni wenye kuwaambia kweli, wakiweza kuthibitisha ukweli kwa kweli watakayokuambia. Wateni kushabikia mikao. Mkao wetu sisi ni huu. Lakini hili halikusemwa na mkao wetu. Mkao wako wewe ni dini yako, dini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndio mkao wako, hadithi za Mtume ndio mkao wako, yaliyoswihi kutokamana na wanavyoni ndio mkao wako. Na tuko katika kuanguka sana, na mara nyingine lau kama tungekuwa tukitumia akili zetu tungekuwa na uongozi mkubwa na muongozo mkubwa wa sawa ni lipi na makosa ni yapi. Na kuna hatari ya watu kujitokeza kwenye mabaraza ya ilmu, kwenye makongamano ya ilmu. Afadhali wakenda kwenye makongamano ya ilmu wakanyamaza kuliko kwenda kusema. Wakinyamaza wengine hutoka salama na makanzu yao na makoti yao na vishali vyao mihuruma, ukaingia ukakaa kimya, watu wote wakasema chuma kile, bila shaka nkigogo kile. Ule mwenye kanzu ile, kanzu ya mandano ile na kizibao cha mandano na kishali cha mandano na kofia pia amevaa ya mandano kumechi na nguo zake, anyamaza pale tusikiza tu, kisha huyo anshika ndia kwenda zake, huwa salama sometimes. Njoo umwangalie aje atame siku moja. Kulikuwa na darsa nikiwa na kumsamehe Ikiwa nakumbuka vizuri, labda ya al-Imamu Abu Hanifa, yuwasomesha yule bwana katika mtana wa Ramadhani baada salati al-asri, yuko kwenye darasa. Basi akasomesha akasomesha, kwa mguu wake wa muuma, guu lake la muuma. Sasa kwa kuwa guu la muuma akanyosha guku. Na nyinyi hapa kwa mfano hapa darasani nyote mliokaa, wengine watanyosha maguu kwa hiari zao, wengine watakunda pande hii, wengine watakunda upande huu. Lakini kama hivi mimi nikikaa huwa nshati nikae sampuli moja, mmekunda maguu kwa sampuli fulani, nitakuja kuchoka. Ndipo kina Sheikh Yusuf asema, ustadhi kaa hapa kitini. Ni kwa sababu na yanafanyika hayo katika Alharamu Nabawi, Alharamu Almakki, wale wenye kwenda kutoa wadhi hukaa juu kidogo, na tutakuya kuyaeleza haya katika hadithi za Mtume zitakazokufuata. Sasa Abu Hanifa kanyosha mguu kwa kwamba wamuuma, kukaingia chuma kimoja, akaingia na maguoguo yake na vilembea vyake na mihuruma, akaingia kama jahazi iliyotia upepo enda tingi. Akaja akajibeketi pale bwa. Abu Hanifa akasema, nilikuwa mmenyosha mguu si adabu, lakini sasa ameingia ushekhe siwezi tena kunyosha. Akaukunda kwa taabu mwanamvuli wa watu, akakunda lile guu lake kwa dhiki, kwa mheshimu kile chuma kilichoingia. Basi akasomesha yule bwana akamwambia, Sheikh, indi sual, na suala nataka kukuuliza, usihadawe. Sisi mashekhe sote huwa na hadhari mtu akikutokeza na suala. Mostly huwa hachuchi, lakini huwa hujui atakuuliza nini, kwa sababu hatuyajui yote, yako mengine hatuyajui, lakini salama iko kwa mtu inshallah kama mimi, sichi kutojua na sichi mimi kunena hilo silijui. Nimejiweka kwenye msimamo huu wa kwamba sijui kila kitu, ajua kila kitu ni Mungu. Hivyo ukiniuliza nikikwambia sijui usikasirike, huwa sijui kweli. Basi ahuliza Sheikh, akamwambia suala yangu na kuuliza, mwisho wa mtu kufunga hivi mtana nimefunga, mwisho wa saumu yatakaiwe lini? Abu Hanifa akamwambia idha gharabati shamsu, jua likitwa tu saumu imekwisha. Akamwambia wa idha lam taghrub, na je likitokutwa jua? Akamwambia Abu Hanifa naye atanyosha mguu wake, amechoka wa muuma. Ikiwa jua laweza kutokutwa, basi nami nitapata nafasi ya kunyosha mguu wangu. Yaani kwa mmekuta mguu kwa kuheshimu karama ndivyo ulivyo hiya. Basi kujibiwa hivi hata hakuwa ni mtu wa kuuliza, what do you mean? Madha taksid, wakusudia nini ukuniambia maneno hayo? Asema naam naam, nimefahamu nimefahamu. Umefahamu nini? Ndivyo tulivyo hivi.
Lakini Sheikh na Ulaya, pengine huyo mtu alikuwa ni mtu wa Ulaya mpaka saa 3 usiku wa mtana.
Naam. Naam. Lakini tuko pale tulipo. Tuko pale tulipo. Tuko kama hapa Mombasa, mtu asomesha darasa amwambia na likutokutwa jua, na taban likitokutwa jua hufungui. Ushaambiwa idha gharabati shams, njua kutwa, lakini wewe hujasema je, na likitokutwa. Kama mtu kuambiwa utakufa akasema je, na nikitokufa, iko kutokufa. Sasa mifano ya hapa hapa locally ambayo tunaweza kuipiga sionekane ubaya. Kuna mtu Amezungumza makosa yangu mimi, ana makosa kadhaa, yule yule ana makosa kadhaa, ana makosa kadhaa, si muadilifu kwa sababu kadhaa. Kwanza mimi si muadilifu kwa sababu nyingi za urongo alizozitaja, akataja na jambo moja la kweli nalo mimi, asema yule ameweka jino la dhahabu, si muadilifu yule. Mwanachuoni apangwa mwanachuoni, taban si mwanachuoni, lakini wenyewe kwa ushabiki wa mikao ambao nawazuia mimi musiwe na ushabiki wa mikao, huvunda dini haya. Akasema yule si mwadilifu, ameweka jino la dhahabu. Sasa siri ya mambo ni kwamba katika fiqhi ya Kiislamu kuweka jino la dhahabu si madhambi, si haramu. Sasa mtu mwenye kutokeza mbele za watu na fatwa na nini, akenda akataja jambo la mtu kuweka jino la dhahabu. Saidina Athmani alikuwa ameweka nyuzi za dhahabu meno yake yote. Katika fiqhu sunna, kitabu kidogo ambacho kwamba ni kitabu kidogo cha fiqhi, ameyaita mambo ya kuweka meno ya dhahabu, ameyaita kwa jina la alqawati'u. Fiqhi ya Kiislamu bila ya mjadala, bila ya mjadala, hakuna tofauti, hakuna ikhtilafu. Vitu vinaoitwa alqawati, mtu akiweza kuweka cha fedha, cha dhahabu, hakuna madhambi. Kwa mfano wewe katika shikio umekaa vibaya, shikio lako limekaa au limekuwa kidiku, kukatoka teknolojia fulani ya wewe kuweka kipande cha sikio la dhahabu, ni halali. Pua yako ni katika kidomo hapa, pua iko lakini katika kidomo waonekana vibaya, kukatokea namna fulani ukaweza kuweka kidomo cha pua cha dhahabu, ni halali. Hizi huitwa alqawati. Pale tunapowaambia kwanza somani kabla hamujasomesha, huwa ni kwa haya hivi, na mtu ahakikishe kwanza. Hata kuku hawa, kuku hawa mafahali ya kuku wanao tabia ya kuhakikisha kwanza. Kuku wako sampuli mbili. Kuna kuku ambaye kwamba ashakuwa mkubwa, ashakuwa kuku wa kawaida, akitaka kuwika hunyosha shingo tulia, akisema kuku we, kuku, finished. Lakini vile vijidogo ambavyo kwamba ni mwanzo kuwika, huhakikisha kwanza, upiga mbaba pa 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 pa, hapajawikika, pa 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 pa, hapajawikika, pa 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 pa. Kwanza pigani mbaba, kisha wakati wenu wa kuwika ukija na nyinyi mtawika. Ni hamtaki kupiga mbaba, mtaka kuwika tu, hazitowikika. Tulikuja kwenye hadithi za hujuma zinazotolewa na Mashia. Mtu mmoja akataka kuuliza, nikamwambia twenda kwenye hadithi moja moja, na kwenye darasa zetu hizi tutazidondoa insha Allahu Taala. Na nawaomba hawa wenye kurekodi haya maneno wawe nayo haya maneno, kwa sababu wakati wa vurumai lililochangulia tulikuwa na kaseti nyingi na rekodi nyingi tulizokuwa tumezifanyia bahthi. Leo kula mtu auliza kaseti zile hakuna, haifai. Zitakuwa ni juhudi hizi za potea bure. Hadithi niliyoulizwa ya mwanzo ni hadithi inayojulikana kwa hadithu thaqalaini, hadithi za vizito viwili. Hadithi hizi zimeletwa kwa ibara mbalimbali, kwa riwaya mbalimbali. Muktadha wa hadithi yenyewe ni Mtume kusema nimewatia vizito viwili. Kuna hadithi kwetu sisi Ahli Sunna yasema vizito viwili, Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Kuna hadithi walioishika Mashia yasema ni kitab Allahi wa itrati ahli baiti. Kwa kuwa ni riwaya mbalimbali, shika vizuri. Riwaya ya kwanza yasema inni tarikun fikum thaqalaini kitab Allahi wa Ali ibn Abi Talib, mimi mmewatia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ali bin Abi Talib. Harufu ya ushia kwenye hadithi hii iko wazi mno. Ulamai wetu wamesema ya kwamba hadithi hii la asla lahu, haina asili katika hadithi za Mtume, min akadhibi arrafidha, ni katika maneno ya urongo yanayosemwa na marafidha. Na hadithi hii hawa rafidha ambao twalifasiri neno hili kwa waizafu, wakachaaji, kwa sababu walimkataa Zaidi bin Ali alipomkubali Saidina Abubakari wakamkataa, wakaitwa Rafidha, wenye kukataa, wenye kuiza, waizafu. Wainasibisha kwa Jabir bin Abdillahi al-Ansari na wanaipokea bila ya isnadi. Hakuna habari aliyenena fulani alimsikia fulani na fulani alimsikia fulani na fulani alimsikia fulani mpaka ikafika kwa yule asli wa mwenye kuipokea. Hakuna. Hadithi hii wameitaja katika kitabu chao Mashia kinachoitwa Miat Manqaba, sifa njema 100, yani za hawa watu wao. Alikiandika kitabu hiko ni Muhammad bin Ahmad al-Qummi. Ameileta hadithi hii katika peji ya 161. Haifanani kabisa na maneno ya Mtume. Atuambie sisi nimewatia kitabu cha Mungu na Ali bin Abi Talib. Haina dhauku, tadhawuki ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema Mtume ametuatia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yake, yakubalika katika moyo wa imani moja kwa moja, sababu Mtume alikuja na Qur'ani, alikuja akaletewa Qur'ani na akaambiwa kwa hiyo hiyo Qur'ani, tumekuteremshia Qur'ani ili uwaeleze watu waziwazi mambo walioteremshiwa. Hiyo ndio sunna. Sasa ukisema kitabu Allahi wa sunnati, haikuingii wasiwasi, lakini Mtume atuambie nimewatia kitabu cha Mungu na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ikiwa ndiye peke yake tulioatiwa, tungekuwa sisi hatufai kuambiwa maneno ya dini na mtu mwingine. Maneno yangekuwa yafaa yatoke katika Qur'ani na maneno ya Ali, kuisha, hakuna sunna ya Mtume. Lakini dini hii imekuwa na waalimu wengi pamoja na Ali bin Abi Talib. Watu wamekwenda huku, wamekwenda kule, wamekwenda hivi na vile kuwafundisha watu dini. Sasa ingekuwa tuliatiwa ni Ali tu, ingetubidi tumngoje Ali aje atuambie. Lakini ni maneno hayaingii kabisa katika safu za imani ya Uislamu. Na Jabir bin Abdullah al-Ansari wamemshika sana Mashia kumbandikiza kupokea maneno ya Mtume asiyo kuyapokea. Kwanza nataka ndugu yangu ulishike hili neno. Hii hadithi wameitaja katika kitabu kinachoitwa Miat Manqaba. Nimekwambia kwenye ukurasa wa 161 cha Muhammad bin Ahmad al-Qummi, Miat Manqaba. Hadithi walioileta kwa nasu inasema hivi: Inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa Ali ibn Abi Talib. Hadithi hii ina asli, na wewe hapo ulipo kwa imani yako unavyojua mambo ya Mungu na Mtume, haikuingii hadithi hii kwamba yaweza kuwa ni hadithi ya kweli. Wamemsigizia sana Jabir bin Abdillahi, na wao wakisema hamsikie Jabir. Jabir ni swahaba wa mtume wenu, ala wetu nyinyi si wenu, ni swahaba wa mtume wenu. Naangalia maneno yake, lakini hakunena Jabir, mumembandika. Sasa kisha hadithi ya pili ya msimamo huu huu yasema, inni tarikum fikumul khalifataini min ba'di kitab Allahi wa itrati ahla baiti, nimewatia makhalifa wawili, mewatia kitabu cha Mwenyezi Mungu baada yangu, na nimewatia jamaa zangu, watu wa nyumbani kwangu. Sasa kabla hatujenda kwenye habari ya sanadi ya hii hadithi, nini maana ya kuwatiwa Qur'ani iwe ni khalifa? Na ni nini maana ya kuwatiwa watu wa nyumbani kwa mtume wawe ni khalifa vile vile? Qur'ani haiitwi khalifa, wala Qur'ani haikupewa ukhalifa. Makhalifa wajulikana. Kwa upande wetu sisi Masuni, makhalifa ni wale wanne waliotajwa, na kwa upande wao khalifa ni Ali bin Abi Talib na watoto wake. Sasa Saidina Ali alipokuwa hai, Qur'ani ilikuwako. Sasa ikiwa si tuletiwa Ali au tuliwatiwa Ali na watoto wake, sasa Ali na Qur'ani walikuwako pamoja, aliyekuwa khalifa ni yupi? Ikiwa tumeatiwa Qur'ani ni khalifa na bado iko, Ali huwa hana ukhalifa kwa sababu wakati wake wa khalifa haukuja, Qur'ani yenyewe iko. Na ikiwa Ali alikuwa ndiye khalifa, je, Qur'ani ukhalifa wake uko wapi? Ni maneno hayapokeleki. Sisi twasema kitab Allahi wa sunnati, wao husema kalla bal wa itrati wa laysa sunnati. Haya, tuulizane kwa taratibu, itra ni nani? Itra ni watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tumeatiwa hawa itra tushikamane na ilmu yao au tushikamane na dhati zao wenyewe, miili yao? Ikiwa ni kushikamana na dhati zao, katika itra wako watu ambao hatungeweza kushikana na wao, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu hao ni wale ambao sisi na Mashia hatuwezi kuwakubali. Abu Lahab ni wa nyumba ya Mtume, naye katika jamaa za Mtume. Je, tulikuwa tushikamane na Abu Lahab au tushikamane na ilmu ya watu wema katika jamaa wa Mtume? Bila shaka ni ilmu. Sasa tukishikamana na ilmu ya itra, tutakuwa tushikamana na sunna zao. Sunna za itra hizi hapa na sunna ya Mtume hii hapa. Bora ni sunna ya Mtume au ni sunna za itra? Ikiwa sunna ya Mtume yashikika, mbona twenda kwa sunna ya itra? Kisha tukiyatizama maneno haya, Twarudi kwenye Ali yeye mwenyewe. Ali bin Abi Talib ni katika itra wa Mtume au si katika itra wa Mtume? Ni kushikamana naye Ali au kushikamana na maongozi yake? Sisi Ahli Sunna hatukuona lolote la Ali kwamba ni jambo la kuweza kutiwa Ali kombo na kutukanwa na kufanywa mkafiri na kusema hivi alivyofanya aliuunga ukafiri mkono. Hatuna sisi, alhamdulillah, sisi Ahli Sunna hatuna jambo hata moja alilolifanya Saidina Ali ambalo twaweza kusema kwamba Ali hapa alifanya ufasiki mkubwa. Lakini tarikhi ni shahidi ya kwamba Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu baada ya kufa Mtume kwa muda fulani alimbai Abubakar, akawa Abubakar ni khalifa wake. Abubakar kwa Mashia ni kafiri, ni fasiki, ni murtadi, ni yote maovu Abubakari anayo. Sasa huyu Ali kumbai Abubakar huwa amefanyaje? Huwa amembai kafiri. Na Ali kwa Mashia ni maasumi, hafai kufanya makosa. Kufanya kosa lote hili itakuwa Ali haandamiki. Sasa Ali si kwamba haandamiki kwa maneno yetu, haandamiki kwa maneno yenu. Abubakari ni mtu muovu sana. Kuswali nyuma ya mtu muovu huyu ni vibaya mno. Kufuata utawala wa mtu huyu ni vibaya sana. Kutukua mateka wa watu waliopigwa vita na Saidina Abubakar, wengine mkawaoa kina Ali, ni makosa sana. Mkuzini kutupu huko, sababu huyu si imamu. Ilikuwaje ukipigana vita ikawa wewe utafuata sharia iliyotokamana na Abubakar? Kisha makosa mengine, watoto wake, watoto wa Ali, Al-Hasani wal-Hussein, walimbai Muawiya, na Muawiya kwenu nyinyi ni kafiri. Je, huyu Hasan na Husaini kwa kumbai Muawiya huwa wamefanyaje? Kisha Al-Hasan wal-Hussein wakawatukua watoto wao wakawaita kwa majina ya Abubakari na Umar na Uthmani. Bovu zaidi ni Saidina Ali kuntukua mtoto wake Kalthum akamuoza Saidina Umar. Jitu jabari, Umari fasiki, Umari asekafai, hana Uislamu. Wewe Ali wamtukua binti yako muoza jitu bovu kama hili. Kwenu nyinyi Mashia si makosa kwa Umar, si makosa kwa Ali kumtukua kijibinti chake kama tende ya ajwa, akenda akamuoza jabari huyu jiovu hili. Walipofungizika kwenye kona hawakukosa la kusema. Wajua walisema nini? Walisema ya kwamba Ali hakumuoza binti yake Kalthumi Umar. Haya, yule aliyeolewa ni nani? Ni Kalthumi, lakini kulikuwa kuna mipango, ilifanywa mipango fulani. Gani? Ali alipomuona Umar ni jabari na amelazimisha kwamba lazima antaka Kalthumi, hana binti Ali. Ali alipeleka salamu kwa majini, akamwambia nitengenezeani kibinti chenu kimoja muniletee ambacho kitafanana na Kalthumi, nilipe hili jabari limekuwa halina namna ila limtukue binti yangu Kalthumi.
Haya, idha kana hadha Yahudha fa aina Yasuu, wa idha kana hadha Yasuu fa aina Yahudha. Kisha Kalthumi akenda wapi? Akapekwa kwa majini, akaolewa kwa majini. Maanake watu walikuwa wakijua Kalthumi huko na Umari huko, lakini kile kilikuwa kijibinti cha kijini. Kosa jingine, majini ni ndugu zetu sisi katika dini. Tumeambiwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndugu zetu hawa twamwabudu Mungu pamoja. Kwa nini Ali atakapokuona mwanaye hafai kuolewa na jibaba hili, ende akamfanye mwana wa kijini, kibinti cha kijini kiolewe na huyu baba? Ni ubehenefu huo. Na watu ikiwa maneno si ya sawasawa, wao wenyewe huwa hawayawezi, wao wenyewe huwa hawayawezi. Ndio tukizungumza, nataka kupatikane watu katika miji yetu hii, haswa hii miji yetu ya Kiswahili. Sisi ndio tunaotakiwa tuwe twawaongoza watu kwenye miji mingine kwenye hii dini. Twatarajiwa sisi tuwe na uongozi wa kuwaeleza wengine katika hii dini. Tusipotee sisi tukenda huku na huku tukaata mielekeo ya kisawasawa. Sisi twafaa tuwe ni viongozi, watu watukue dini kutoka kwetu. Tusende ovyo ovyo, vibaya vibaya, na tukawa na ile tabia ya indifference, mambo ya jiwia vibaya vibaya, yawa matatizo matatizo. Sisi tumefunga midomo tuangalie hali tuhusu kitu. Ndugu yangu, hii dini ni yako na wewe umetakwa na Mwenyezi Mungu kuinusuru hii dini. Kuketi kuwa wewe utaadapt an attitude of indifference, ya kutojali, don't care, ujue wewe waharibu sana katika hii dini. Na hadhari hadhari, na inshallah adui huu tutamwangusha, tutaambiana mara kwa mara, hadhari na kushabikia mikao. Musishabikie mikao, shabikiani haki. Walhaqu ablaj walbatilu lajlaj. Mtu asiye imani ya kisawasawa, yeye mwenyewe ashindwa kujimudu katika ile imani isiyokuwa ya sawasawa. Sasa je, yakubalika mtu kama Sayyidina Ali kwenu nyinyi, al-Imamu al-Masum, ambaye tumeatiwa sisi kumwandama yeye kulingana na maneno yenu nyinyi Mashia, atuongoze kwenye kuwabai mafasiki? Baada ya Ali akambai na Umar, baada ya Umar akambai na Uthman. Na wakati wake alipotetea baia yake akawataja hawa akisema ya kwamba mimi nimebaiiwa na wale waliombai Abubakar na Umar na Uthman. Takamufahamu vizuri, Ali alipotetea ukhalifa wake, pointi aliyotoa ya kwamba ukhalifa wake ni valid, pointi aliyotoa kwamba ukhalifa wake ni valid, alisema kwamba walionibai mimi ni wale wale waliombai Abubakar na Umar na Uthman. Yani kama kulivyoswihi kubaiiwa wale, kumeswihi vile vile kubaiiwa mimi. Je, nyinyi mwasemaje kuhusu hili? Mwamfuata Ali kwenye hilo? Kisha hawa maimamu mnaosema tumeatiwa wao, Mumepokea hadithi nyinyi Mashia kutokamana na hawa ya kwamba ati kumepokewa kwa maimamu kwa ndia nyingi mbalimbali ambazo hamuwezi kuzikataa, kwamba Qur'ani imeharibika, Qur'ani imepotoshwa, Qur'ani imezidishwa, Qur'ani imepunguzwa. Hadithi zimepokewa kwa hawa. Je, hawa kusema maneno kama haya mwawaona wansema sawa? Ikiwa wamesema makosa, hawatakuwa wameingia katika makosa makubwa? Na ikiwa wameingia katika makosa makubwa kama hayo, kuna riwaya katika kitabu cha Muhammad bin Yaqub al-Kulaini kwamba hii Qur'ani ilikuwa ni aya 17,000. Aya 17,000 zimekwenda zimekuwa 6,000 hivyo na 200. Zingine zilikwenda wapi? Zilifutwa. Wale wazifuta maswahaba. Kwa nini kuzifuta? Sababu ya kuzifuta zilikuwa zina machukano yao, zilikuwa zina sifa za watoto wa Mtume. Zile zenye sifa za watoto wa Mtume wakazitoa, na zile zenye sifa mbaya kuhusu wao wakazitoa. Sasa ikiwa hawa wampokea maneno haya, wafaa kuandamwa? Tutoke hapo ambapo kwamba wao siku hizi hutuambia hao maneno ya zamani yalisemwa zamani, na watu wetu huku misikitini ahli sunna haswa hudanganyika kwa maneno hayo. Hivi mimi nikizungumza haya, aweza kuja mtu katika ahli sunna aliyejifanya mwerevu akanambia, Sheikh Msalem, wajua haya maneno yalisemwa zamani, leo hakuna tena. Na sisi twataka umoja, twataka tuwe kitu kimoja, twataka umoja, ambapo huwa mnanambia hapo twataka umoja ambao hatutaki. Jambo likiwa si la sawasawa, wewe mwenyewe unaitangaza kuwa walitaka, papo hapo utakuwa watangaza hulitaki bila kujua. Tumeambiwa kuwa wamoja. Wamoja juu ya nini? On nothingness. Tumeambiwa wa'tasimu, wa'tasimu tu, wattahidu tu. Tumeambiwa wa'tasimu bihablillahi, shikamanani na kamba ya Mwenyezi Mungu. Si sharti tukaishika ile kamba, na hiyo kamba tukitaka kuishika si sharti ikawa iko. Ikiwa watu wamekuja wakaikatakata, wakaioka, wakaichoma, tutaishikaje hiyo kamba? Kamba ni dini. Dini mmefanya vibaya vibaya, mmefanya ndara ndara, mumeitia maneno ambayo hayakubaliki. Tutaipata wapi hiyo kamba kushikamana nayo? Ikiwa maneno ya ukafiri ni kama hayo yaliyosemwa, na mwasema ama maneno ya zamani. Je, Al-Khui, Abul Qasim Al-Khui wa zamani? Huyu Abul Qasim Al-Khui hapa amekuwako baada ya thora ya Khomeini. Amesema katika kitabu chake Al-Bayanu fi Tafsiri Al-Quran, asema riwaya nyingi zimepokewa kwa maimamu ambazo ni nyingi, hatuwezi kuzikataa zote, lazima tuzikubali ya kwamba Qur'ani imeharibiwa. Ni mwatuambia maneno ya zamani. Tuambiwapo maneno ya zamani huwa twadanganywa. Hakusemwa na watu wa zamani, mpaka watu wa sasa wanasema itra ya kwamba tumeatiwa hawa. Mmetaja hadithi mbili leo. Hadithi ya kwanza, inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa Ali ibn Abi Talib, niwaambia haimo, haina asli, wameizua Mashia. Na hadithi ya pili amesingiziwa Jabir bin Abdullah al-Ansari kusema inni tarikum fikum al-khalifataini min ba'di, si sahihi. Kitab Allahi wa itrati si hadithi sahihi. Lakini iko hadithi iliyotajwa katika vitabu vya Ahli Sunna, kimoja Ni Sahihu Tirmidhi. Tutaileta hii hadithi na tuizungumze ilivyo katika Sahihi Tirmidhi na walivyosingizia wao, na tutaishambua shambua hii hadithi inshallah kwenye darasa ya wiki ijao. Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyosema. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.